Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda katika kila kitu ambacho unafanya katika maisha ya kwako. Ungejipigia tena makofi mengi ya kujipongeza. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 12, Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 12, mbingu zinakujua hivyo. Inawezekana saa hizi una hofu hapa, lakini mbingu na malaika mbinguni na Mungu mwenyewe anakufahamu hivi. Malaika wa Bwana akamtokea Gideoni akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Na acha nikuambie kwa neno la Bwana asubuhi ya leo, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Oh my God, oh my God, oh my God. Wewe ni shujaa kwa sababu umepandwa katika mbegu ya ushindi. Tangu kabla hujazaliwa wewe ni mshindi. You are not failure hata siku moja. Wewe sio failure mahali popote. Ni mshindi na zaidi ya kushinda, na Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Mashujaa wa asubuhi ya leo wangepiga makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Nataka nikuambie, biolojia na sayansi na historia inathibitisha pasipokuwa na mashaka ya kwamba wewe ni mshindi, lakini mbingu zinakuona kama shujaa. No matter mazingira ambayo unapitia leo au ulivyoamka leo kutoka kitandani kwako, umeamka mkaje, mimi sijui, lakini habari njema inayoondoa habari mbaya ni hii: Bwana yu pamoja nawe, e shujaa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wapo watu wachache umekutana nao hapo ofisini, umekutana nao kwenye taasisi, umekutana nao kwenye familia, umekutana nao pengine kwenye mtaa unaoishi, umekutana nao kwenye influence ya kisiasa, umekutana nao pengine kwenye ushindani wa kibiashara, na wanaamini ya kwamba wanaweza wakashindana na wewe katika uchache. Kwa mfano kama Tanzania ina uchache wa watu wa milioni 60, lakini nataka nikuambie biolojia inathibitisha ya kwamba drop moja ya mbegu ya kiume imebeba billions za watu, lakini katika billions za watu wewe ndio ulishinda, ukazaliwa, ukawepo hapa duniani. Kwa maana nyingine, ulishashinda bilioni za watu. Hao watu watano, wa sita, wa 10, wa 20, wa 100, wa 1000, wa milioni wanaohesabika hawatakushinda kwa jina la Yesu Kristo. Na ndiyo maana mbingu zinajua, zinasema Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Kwa neno la Bwana kutoka madhabahu hii asubuhi ya leo, hata kwa uchache wa maneno, nataka nikutangazie kutoka kwenye hii madhabahu, katika kila mahali ambako unapitia, wewe ni mshindi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwenye hiyo kesi utashinda. Kwenye haya madeni unayopitia utashinda. Kwenye hiyo changamoto kubwa ya kiuchumi unayopitia utashinda. Hata kwenye magonjwa ambayo unapitia utashinda. Wale waliokushitaki wakikunenea na kukutengenezea kashfa na kesi za kila siku, ninatangaza kutoka madhabahu hii, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa, na kushinda utashinda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hali ya kiuchumi utashinda, kwenye hali ya kifedha utashinda, kwenye hali ya kibiashara wewe ni mshindi hata sasa. Oh my God, wako wapi washindi wanaoweza kumpigia Bwana makofi ya ushindi? Katika siasa wewe ni mshindi, katika uongozi wewe ni mshindi tu, katika utashi wewe ni mshindi. Hata nikikuangalia sura yako ni ya ushindi, na ulishinda hata kabla hujazaliwa. Oh my God. Kwa hiyo nataka nikuambie asubuhi ya leo, never doubt yourself. Usijionee shaka. Oh my, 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 my. Usijionee shaka. Kuna watu ambao unafika mahali umekutana na mambo magumu, alafu unafika mahali unajionea shaka. Never, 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 ever, never doubt yourself in the name of Jesus. Never. Oh my God, oh my God. Usijionee shaka. Acha wengine wakuonee mashaka. Acha wengine wakusikitikie, lakini binafsi usijionee shaka. Na ningependa asubuhi ya leo uandike tu kwenye diary yako, uandike tu kwenye status yako ya kwamba mimi sio mtu wa kujionea shaka katika jina la Yesu Kristo. Oh my God, oh my God, oh my God. Never, never Doubt yourself. Usijionee shaka. Haijalishi ni mazingira gani unapitia. Haijalishi asubuhi ya leo wengine mna drive, mnaisikia sauti hii, una drive kwenda mahakamani, usijionee shaka. Haijalishi umeitwa kwenye kamati ya nidhamu, usijionee shaka. Haijalishi fitina imepandwa vya kutosha, usijionee shaka. Haijalishi una mabarua ya kutosha ya kujieleza kwa nini usifukuzwe kazi, never doubt yourself. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu Mwokozi. Na washindi wangesema amina na wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe kabisa. Hallelujah. Ninaitangaza wiki hii ni wiki ya washindi kwa jina la Yesu. Na utangaza mwezi huu wa 10 kuwa mwezi wa washindi kwa jina la Yesu. Na kila anayesikia sauti hii, ninataka nikuhakikishie kwa neno la Mungu, na neno la Mungu halitamrudia bure, na dunia na vyote vijazavyo vimefanyika kwa neno, na kwa neno vitu vyote vinathibitishwa. Na mimi nalituma neno la Mungu ambalo halitakurudia bure na halitamrudia Mungu bure asubuhi ya leo, ya kwamba kwa kushinda utashinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Una project kubwa, una dream kubwa, una mambo yanayohitaji fedha, na unaona kama nitashindwa kuachieve my goals. Nataka nikuambie utaachieve your goals. Lazima utafikia yale malengo ambayo Mungu amekusudia yafikiwe katika maisha ya kwako. Na mimi na watumishi wa Mungu tu mashahidi wake. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Tu mashahidi wa Mungu ambaye atasababisha na atathibitisha haya yatokee. Na tazama, mimi Mchungaji Kimaro ni shahidi wa Mungu katika hayo ambayo Bwana atakutendea, na utakuwa na ushuhuda katika maisha ya kwako. Inuka sasa uende, Bwana yu pamoja nawe. Shujaa. Oh my God. Sijui kama kuna watu wamesikia hilo neno la Mungu. Nasimama kwenye madhabahu hii kama mchungaji, ninakutangazia Bwana yu pamoja nawe, shujaa. Enenda kwa uwezo wako huu, maana utashinda na zaidi ya kushinda. Na washindi waseme amina, na mashujaa wapige vigelegele, na mashujaa wapige makofi ya shangwe. Enenda na uwezo huo, Bwana yu pamoja nawe, shujaa.